Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, nina kuleteni tena maudhui mujarrab kama ilivyo kawaida. Na kabla sijaingia huko, shukurani pia ziende kwa wale wote ambao wanafuatilia darsa zetu. Hakika bila ya nyinyi sisi hatuna lolote. Fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi duniani na akhira. Lakini pia Allah jalla jalalu ajalie iwe ni miongoni mwa mema yenu katika mizani zenu siku ya Kiyama, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu, na wale ambao bado hatujaweza kusubscribe channel yetu hii pendwa, basi tuweze kusubscribe ndugu zangu, ili tuendelee kupata mazuri zaidi. Leo ninakuleteeni ama ninakwambieni, chukueni siri hii kubwa, sirrun adhim, khudh hadha sirrun adhim, chukua siri hii nzito, siri hii kubwa ambayo inapatikana fi surati Quraysh, inapatikana ndani ya surati Quraysh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, surati Quraysh ni sura fupi sana na ni maarufu sana, inajulikana, lakini ndani yake kuna siri kubwa sana, yaweza kuwa wengi hatuifahamu. Sasa leo ninakupeni hiyo siri, muichukue na muweze kuifanyia kazi biidhnillahi tabaraka wa taala, na matokeo mtayaona. Sasa fanya huu utaratibu ambao ninakuelekeza ili uweze kufanikiwa. Ukiwa na jambo lako lolote lile, ukiwa na shida yako yoyote kwa Allah jalla jalalu, shida ya kheri, una jambo lako wataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumia sura hii, Surati Quraysh, ni mujarabu sana. Unachotakiwa swali rakaa mbili sunnatil haja, na baada ya kumaliza kuswali sunnatil haja rakaa mbili, mswalie kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama miata mara, mara 100, na baada ya hapo fanya istighfar mara 100 kadhalika. Tunaposema swala ya Mtume ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali wa ashabi wasallam. Tumia aya hii fupi kabisa. Lakini pia tunaposema istighfar ni astaghfirullah wa atubu ilayhi, mara 100 zote hizi. Na baada ya hapo, ndugu yangu, soma surati Quraysh. Surati Quraysh isome mara 21, na ukishamaliza kaa vizuri kitako sasa, elekea kibla, muombe Allah subhanahu wa ta'ala shida yako. Wallahi haitopita siku nyingi, Allah atakujibu. Fanya hivyo kila siku, utaona tu Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu kwa 100%. Hakuna aliyefanya hii akafeli. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, nami nakwambia wewe, nakupa siri hii, fanya, utajionea wewe mwenyewe. Lakini pia tusisahau kushare ndugu zangu, ili na wengine wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.